Umeme wa TANESCO haujawahi kukatika, pengine ni bundi au ngedere ndo wamesababisha hiyo hitilafu.
Kitu pekee ambacho mkurugenzi wa TRC mzee wangu mzee Kadogosa, hichi ni kitu kipya, na mzee Kadogosa ni mmoja kati ya watu ambao amezoea kukutana na changamoto and then anazifanyia utatuzi.
Changamoto zipo.
Mpaka mradi unaanza, yule mzee amekutana na changamoto nyingi nyingi.
Changamoto kubwa hata kuliko hizi, yes.
So this time yuko kwenye final. Ni muda wake yeye wa kuanza kufurahia yale ambayo ameyapigania kwa muda mrefu. Cha msingi ni kwenda kurudi kule kule kwa wenzetu, sema ni kidogo, kurudi kule kule kwa wenzetu ambao wana treni kama ya kwetu, kwa sababu hapa kwetu sisi tunazungumzia bundi, kuna nchi zina tai
Makubwa ya.
yale makubwa, ana kilo 40, huyu bundi ana kilo 3, hata tukimla hapo wote hatushibi. Kuna nchi zina tai na treni inapita isimami. So lazima turudi kule kule tukajiulize, hawa wenzetu hawa wanyama wadogo wadogo wamewatengenezea mtego gani wa kuwasambaratisha?
Baba Levo, wakati nchi yetu inapata uhuru, maadui zetu mwalimu ambao waliwatangaza ni ujinga, maradhi na umaskini. Kadiri muda unavyozidi kwenda, nimekuja kugundua kitu kingine. Moja kati ya vitu ambavyo vinafanya nchi yetu iende kwenye umaskini pia ni time management. Iko hivi, unaweza ukawa uko Dodoma, una ndege ambao unakuja nao Dar es Salaam. Lakini wale watu wa shirika ambalo unalitumia hawajui wewe unaenda wapi. Unakuja hapa, unataka kuja connect ndege nyingine uende nje ya nchi.
Yeah. Yeah.
Au una local flight nyingine ambayo unatakiwa uende mambo yaende.
Yeah.
Tuko kwenye nchi ambayo ukienda hata benki, mtu akikuweka masaa mawili matatu anaona ni sawa tu. Yaani utafikiri pale ndio shughuli yako ya kutwa nzima.
Imeishia, yes.
Ukiwaweka watu, yani treni kistaki mahali kwa masaa mawili, masaa matatu,
Ratiba zinavurugika.
unaingiza nchi kwenye umaskini. Kuna vitu vinasimama, kuna service haziendelei, kuna miamala itakiwa kufanyika haifanyiki. So kuna madhara makubwa sana ya kutozingatia time, na sisi tunaona ni kitu cha kawaida tu.
Yeah. Yeah.
Ukimwambia mtu atatoka Dar es Salaam saa 12 na atafika Dodoma saa 3, huyu mtu ana kikao saa 3:30, anaona nikichukua usafiri wa train nitafika pale on time, tafanya shughuli zangu, tageuka mchana, mambo yataenda. Yaani tunaona hili ni swala dogo, ni kwa sababu za kimaskini.
Yeah. Mimi namkubali sana Kadogosa. Mimi binafsi yangu. Na njia pekee ya kumkubali mtu ni pamoja na kumuonyesha sehemu ambapo panaweza pakaleta tatizo.
Pakatatua tatizo.
Yes, no, kumuonesha hapa kama hii italeta tatizo.
Ah, okay.
Kesho ni siku ambayo inazinduliwa rasmi ruti ya Dodoma, Dar Dodoma.
Yeah.
Lazima mzee Kadogosa atafute njia mbadala ya kuweza kudhibiti hawa wanyama wadogo wadogo wasije wakasababisha tatizo kubwa kama ile la kusimamisha treni masaa mawili. Sijui kama unanielewa. Yapo mambo mengi ambayo yako ndani ya treni ambayo ni raha tupu.
Jana na leo. Jana na leo.